E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha. Furahia GB zaidi za kuperuzi mtandaoni na intaneti yenye kasi ya 4G kila unapojiunga na vifurushi vya intaneti ya Tosha. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli kisha jiunge. Ya Tosha janja lao. Na kama kawaida show yako ndio show ambayo ulikuwa unaisubiri kwa hamu sana, Motown Sanya, nembo ya mtaa. Leo niko na Meja Kunta.
Meja Kunta ya anamjua nini?
Yupoje?
Meja Kunta ya anamjua kama msanii, namjua na jinsi anavyoimba, simjui yani, simjui.
Anaimba ngoma gani yule?
Anaimba singeli nini man?
Ngoma gani unaijua Meja Kunta?
Kuna ile moja kaimba yuko na nani huyu na Harmonize nani huyu? Huyu nani?
Nani huyo?
Huyu Lavalava, no Lavalava.
Dudubaya. Inaitwaje hiyo?
Hiyo inaitwa wanga wabaya nini?
Au sio?
Mwana.
Haina noma mwanangu. Bwana freshi.
Nakubali mkali.
Umeona Meja Kunta huyo hapo?
Eh.
Basi na oh mamu, oh mamu, mamu mke wangu, oh mamu, oh mamu, oh mamu, wendo fulangu, oh mamu, minisamee mke wangu.
Nisamee mke wangu. Kwa sababu hata mama mwenyewe nimemwimbiaga mama. Yaani mama sio kama nilikuwa naimba ile nini mamu mamu, hapana. Mama nilikuwa naimba basi na oh mama, oh mama, oh mamangu, oh mama mimi nakupenda sana.
Ndo ngoma ilikuwa hivyo.
Ndio nilikuwa naimba hivyo. Yeah.
Meja Kunta, unafikiri tunavyoingia kitaa hivi kuongea na washikaji ambao hawajui kama mimi niko na Meja Kunta watashtuka?
Yeah mzee. Kuna mtu umpende alafu unakutana naye tunajua from nowhere. Lazima kidogo naona hii inakuwaje kwaje hii.
Kweli. Au vipi?
Kabisa.
Basi wacha tuone itakuwaje kitaa. Niko na Meja Kunta.
Mamu amenuna, mi napoteza maisha. Maisha bila mamu wangu kweli yanatisha. Kutwa kula mitungi napoteza na shisha. Watoto wanalia kero tu nyumbani.
Kuna ngoma moja ambayo ameimba Mr Blue na Meja Kunta, ile alifanya remix inaitwa Mamu.
Naijua, naijua.
Unaijua ile ngoma ile? Hivi Mr Blue alipita vizuri mle, Meja Kunta naye kaua mle.
Baisa kapita. Kunta sikumuelewa in fact.
Kwa nini sijamuelewa wakati Mr Blue ni hip hop alielewa ile ngoma, ndio maana akaenda akafanya remix ile.
Sidhani kama alifanya kwa sababu amemuelewa. Alifanya kwa sababu anaweza kujipromote kupitia yeye. Kwa sababu Mam nadhani ni track ya Kunta, sio track ya Baisa.
Yeah man. Ndio hiyo sasa akafanya remix.
Kama ingekuwa Baisa, ingekuwa ni track ya Baisa, sidhani kama angeambiwa amtafute mtu wa kufanya naye angeenda kumchagua Kunta. Lakini kwa sababu ni track ya Kunta, hakutaka kumtupa Kunta. Akamweka akamchukua Baisa kwa sababu alikuwa anajua Baisa atakuwa na effect kubwa sana kuna ile ngoma.
Lakini Mamu ilikuwa tayari na effect kubwa kuliko hata hiyo ya Mr Blue.
Hapana, remix ina effect kubwa kuliko Mam ya
Ah, manige ya. Hata YouTube inaongea ya Mamu imepiga 1M ile ya Meja Kunta na Mr Blue. Sidhani kama hata 600,000 imefikisha ile.
kwenye statistics I'm not really sure, lakini nadhani naweza nikaenda kufanya cross checking, lakini to be honest,
Sasa kwa mfano ukienda kufanya cross checking afu ukakutana na ile
nikifanya cross checking afu nikakutana na ile,
kwamba ya Mamu ile ambayo sio remix ndio imefanya vizuri, kwamba Meja Kunta ni mkali
nitakubaliana na facts unazoniambia, lakini by that time siwezi kukubaliana na wewe kwa sababu wanasema no research no right to speak. Kama hujafanya tafiti huna haki ya kusema, kwa sababu utasema uongo mzee.
hip hop sana.
Mimi ni hivyo yani.
Sema mwanao si unamuona huyo hapa?
Namuona mzee
Unamjua huyo?
Mambo vipi?
umchizi naweza nikawa namjua, lakini I'm not really sure.
Nani huyo?
Huyu nadhani WCB huyu, au sio huyu?
Lava Lava huyo.
Probably asio Lava Lava. Huyu anaweza akawa Rayvanny.
Nani Rayvanny? Vivan Boy.
Yeah.
Inakuwaje Vivan?
Kama kawa mambo vipi?
Bwana fresh.
Inakuwaje?
Mwambie Vivan Boy.
Mwanangu.
Vivan Boy unakubali ngoma gani ya kwake?
Good kabisa.
Da, I'm happy to see him kwanza. I didn't expect. Mimi ni fan wake, honestly.
Yeah.
Kwa sababu pia Vanny Boy nilicho realize kabla hajaanza kufanya R&B, nadhani alikuwa anafanya hip hop way back kabla hajatoka Mambea au kuna vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo Vanny anakuwa mkali, anaweza kukonka kwa sababu amefanya aga hip hop, Kwa hiyo anaweza kubadilisha zile skills zake za hip hop kuja kwenye R&B.
Yeah.
Sasa ogopa sana mtu wa hivyo.
Mbaya huyu.
Anamjua huyu, namjua kwa sababu hata ule mdundo mmoja hivi ule wa Sugu ule aliudondokeaga akawa anapita, nikajua kabisa huyu jamaa ni hip hop.
Ukaona umuuni, mbona kama ananichanganya.
Huyu jamaa ananichanganya, nikagundua kwamba da, huyu anafanya R&B kwa sababu ya ku take over na kwa sababu watu wengi wanaelewa hiyo hip hop, tuko wachache, lakini nadhani
Kabisa.
Vani, Vani njoo Vani.
mbaya sana huyu jamaa, sio mtu mzuri.
Vani njoo kwanza. Vani njoo kwanza upige story na mwanana akubali sana hip hop.
Kabisa.
Vanny Boy. Inakuwaje mwanangu?
Mtu mbaya.
Njoo mwanangu tuongee. Mara moja. Mwambie kitu Vani.
Oya, nice to see you bro.
Yeah. Okay, asante.
Keep it up.
Yeah.
Najua unafanya for real, unafanya kitu unapenda.
Kabisa.
Njoo mwanangu.
Kabisa.
Kwa hiyo honestly, mtu anayefanya kitu anapenda lazima apate mafanikio.
Yeah. Kabisa bro.
Sasa atakuwa nani? Rayvanny.
Nadhani ndio huyo huyo. Nadhani ndio huyo Rayvanny.
Rayvanny Boy.
Rayvanny Boy Wasafi.
Vanny Boy.
Kwa Wasafi. Au nimekosea?
Hauko sawa.
Uko sawa babangu.
Safi safi.
Safi sana. Nashukuru mwanangu.
Nakubali.
Bless up. Mara yako ya kwanza unamwona Vanny Boy.
Asante. Sawa sawa.
Tunabishana kuhusu kijana huyu. Usijui unamjua?
Huyu ni Meja Kunta?
Huyu kaniambia Vanny Boy huyu.
Hapana.
Ni Meja Kunta kweli?
Huyu Vanny Boy.
Yeah, oh.
Meja Kunta simpati ile namsikia.
Ulisikiaga tukio gani ambalo alishawahi kulifanya?
Matukio mengi tu alishawahi kuyafanya ila sikumbuki ni tukio gani ambalo kubwa hasa lilikuwa limehiti mpaka likawachanganya Watanzania au likawaduaza Watanzania, sikumbuki yani.
Wewe lipi ambalo unalikumbuka?
Nakumbuka visa vyake tu za skendo za mademu na nini, viwanja sana, bata za kufa mtu. Yani hizo ndo nazikumbuka mimi yani kwamba huyo Meja Kunta yani.
Meja Kunta huyo.
Ila sasa sielewi sasa hivi anafanya nini yani. Kwa sasa hivi sielewi kwa sababu hata sisikii muziki wake, kwa sababu muziki naosikiza sasa hivi mimi hapa kama mimi napenda sana Wasafi.
Mbona ilikuwa Wasafi kitambo sana, msanii wa kwanza nafikiri kusainiwa kwenye lebo ya WCB huyo.
Hapana, mimi nakumbuka msanii wa kwanza kusajiliwa WCB kitu kama Hamo hivi.
Hata Meja Kunta.
Nafuata Meja Kunta, itakuwa hivyo. Maana Hamo nafikiri anatambulisha nyimbo yake ya kwanza ile Iola.
Yola. Baada ya ile Yola akapiga ngoma na Diamond afu ndo akaja akatambulishwa Meja Kunta.
Ya, nishamcheck sana ila huwa simfuatilii kwa sababu sio mtu wangu yani.
Oh mamu, mamu mke wangu, oh mamu.
Ya, hiyo nimesikia.
Unaisikia sana kitaani, imeitika ile track.
Ya, naisikia kitaa imeitika sana.
Wanga wabaya oh.
Aha, okay, bwana sasa hapo. Bwana. Ndio mchizi wangu wewe.
Safi, mambo vipi bro? Kama gudi kabisa.
Kama kawa. Uko pamoja, uko fresh.
Wanga noma.
Bwana, wanga noma. Wanga wabaya nimesikia ile pale ambao niliangalia kwenye basi moja likawatoka makumbusho na zangu Tabata maskani.
Yeah. Yeah.
Nilipata kuisikia hiyo nyimbo na video yake nafikiri ile dada alikuwa nimepanda wameweka video.
Yeah. Kabisa.
Noma ile track.
Bwana iko fresh.
Wale watoto wameimba mle.
Bwana watoto wameimba, wamechana, wamemaliza. Wanga wabaya.
Baya wale.
Kadhaa wanga wabaya sana.
Umeona eh? Alafu mwisho mwisho sija kwio. Unaona mio kwio. Umeona? Umeona bwana?
Kaimba nani sasa mle ndani?
Bwana huyu msanii mimi kwa simjui, hiyo nilikuwa nasikia ndo ngumu, kumbe ndo Meja Kunta. Bwana yuko vizuri rafiki yangu. Unanitaka kwio.
Eti una hela piga kelele kwa kuyo wake.
Kwio. Kwa kio wake oyo. Bwana.
Shukrani sana bro. Shukrani sana bro.
Unantaka kwio, una hela kwio, eti una dola kwio, nenda ukalale kwio, kwio hiyo hiyo kwio, kwio hiyo kwema kwio, wewe achari, piga kelele kwa kwio wake we.
Meja Kunta anazingua sana kwenye game ya Singeli eh?
Da, sio kweli mwanangu.
Kweli?
Hapana.
Anazingua ule mwana ule.
Kimtindo gani sasa?
Wewe si unaona mwenyewe au uone kama anazingua?
Ah, kimazingira mimi namkubali afu namuelewa mshikaji.
Azingui yule.
Azingui.
Azingui kweli yule jamaa yule.
Azingui, sijaona yani kinachofanya mpaka unaongelea kitu kama hiko yani.
Wewe kwa nini unaona azingui wakati mimi naona anazingua?
Kwa sababu anaondoka na miondoko mikali.
Kwa azingui kabisa. Kwa mimi nimefeli.
Azingui kabisa kwenye game kakaa. Oya.
Vipi bro?
Kama kaa sana baba.
Mambo vipi? Maisha vizuri kabisa.
Kama kawaida.
Kibosi.
Ah, sana.
Da, pamoja sana mwanangu.
Amani amani.
Sina mamu.
Omamu.
Eti mamu mke wangu. Wanga wabaya oh.
Omamu. Wabaya Oya we.
Unantaka kwio.
Msanii gani wa Singeli ambao unamkubali sana?
Meja Kunta.
Kweli? Kwa nini?
Nafurahia nyimbo zake nzuri.
Ngoma gani ambayo unaifahamu ya Meja Kunta?
Mwanga wake.
Ule mwanga wake yule. Hivi ameimba na nani ile track ile?
Na nani Lava Lava?
Hivi kwa nini kwanza unamkubali Meja Kunta? Ina maana wasanii wengine wasingeli waone.
Amna, Meja Kunta anaimba vizuri tu, mimi napenda anavyoimba, sauti yake nzuri inavutia.
Ushawahi kuhudhuria hata kwenye show zake hivi?
Kuhudhuria bado sijawahi kuhudhuria, lakini nyimbo zake nazisikia nazipenda.
Hata kuonana naye hivi siku moja?
Sijawahi.
Kweli? Unachukua unamjua kweli?
Najua napenda nyimbo zake kwa sababu namuona kwenye TV.
Najua sana ule chali.
Anajua vizuri.
Sauti yenyewe ile Shinda hata sometime Bongo Flava na wazidi.
inavutia.
Hebu mwambie Meja Kunta.
Napenda nyimbo zake na nafurahi, napenda nyimbo zake, tunampenda watu.
Huyu hapo.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Hivi Meja Kunta bado yupo?
Yupo.
Alifariki yule.
Hajafariki bwana, walimzushia tu.
Eti Maniga unasemaje?
Meja Kunta bado yupo. Meja Kunta yupo kiujumla.
Alifufuka.
Sio kama alikufa, hakufa Meja Kunta. Isipokuwa tu ile, si unajua tena kiki.
Gani hizo?
Hizo ni kiki za muziki, si unajua tena wasanii wetu wa Bongo tena. Yaani hivyo kwao ni vitu vya kawaida sana na.
Kwa ile kawaida tu ile.
Sana tu. Ila ni changamoto ya maisha.
Wewe muziki gani ambao Meja unaukubali labda?
Mamu.
Mamu amefanyaje tena?
Nimeikubali tu nyimbo yake ya Mamu, naipenda.
Unaimbaje kidogo?
Oh mamu, oh mamu, mamu mke wangu, oh mamu, mimi nisamee mke wangu. Oh mamu, hivyo yani ndo nimeipenda.
Basi na mamu.
Mimi mwenyewe iko hapa. Naipenda kwa vile jina langu mwenyewe Mamu, na ile nyimbo nimeikubali sana.
Okay.
Ndio
Na wewe Mamu, kwani ni Meja Kunta huyo?
Oh. Mambo vipi bro?
Ndio Meja Kunta.
Kama kaa good.
So bwana muangalie.
Au kama
Ndio yeye Meja Kunta huyu.
amna, mimi mbona kama country wizi hivi.
Sio kweli. Nimekujua kwa pengo lako hilo.
Basi na mamu, wewe mamu mke wangu.
O mamu. O mamu.
Kwa kweli mamu ni mke wangu mimi.
Mimi sijui.
Yeah.
Haya ni maisha yenu kama mamu mke wako au unaimba naye tu.
Au tumtaje mpenzi wako?
Yupi tena?
Tumtaje.
Wewe unamjua mpenzi wako?
Unamjua?
Ya Cleopa.
Ah.
Kweli hata mwenyewe nisikiaga hiyo.
Meja ana sauti tofauti na wengine, yaani ni mtu wa kipekee. Mziki wake anaoimba hauwezi kulinganisha na maybe labda nikwambie Dulla Makabila, hauwezi kumfananisha na Meja.
Yeah.
Meja na mziki wake
Kwa nini? Dula King.
ni king. Unajua kila mtu ana king kulingana na eneo aliyopo, si umeona kwamba mimi hapo mwenyewe naweza nikwambia mimi ni king, si ndivyo?
Yeah man.
Lakini ukianza kuangalia kitu ambacho kinakuwepo ni kwamba Meja ni na mwenyewe naweza Meja nikamwambia kwamba ni king wa music, si ndivyo? Wa Singeli, si ndivyo?
Wasingeli.
Kama alivyo Diamondplatnumz Simba, si ndivyo?
Yeah man.
Sasa Diamond hatuwezi tukamzungumzia kwa East Africa, tunamzungumzia duniani, si umeona?
Duniani. Yeah man.
Kwa Meja ni mtu wa kipekee na mwenyewe.
Hebu mwambie kitu Meja, labda ama anakutazama sasa hivi kupitia Wasafi TV.
Kitu ambacho naweza nikamwambia Meja ni kwamba aendelee kujituma, si ndivyo? Alafu kingine aendelee kukuza platform yake, si ndivyo?
Yeah man. Mwambie.
Kitu kingine ni kwamba okay.
Yes bro.
Meja kwa mtu mwenyewe kitu ambacho fresh, mambo yanaendaje?
Yeah bro. Mambo vipi? Kama kawaida. Good kabisa.
Poa poa. Fresh.
Yeah, okay.
Kitu ambacho nimefanyia surprise, si ndivyo? Lakini kitu ambacho naweza nikakwambia kaka mkubwa ni kwamba mziki unaenda uko vizuri zaidi, si ndivyo?
Yeah bro. Yeah, okay. Yeah.
Of course mimi nilikuwa sijui kama Meja Kunta siku moja nitakuja kuonana naye, si ndivyo?
Yeah, yeah.
Lakini nimejisikia kitu
Yeah, kabisa.
Amazing.
Yeah.
amazing fulani hivi.
Wanga wanaloga sana.
Vibaya mno.
Wanaloga sana.
Eh.
Unaisikia sana track yake hiyo kitaa.
Ah, vibaya sana.
Ule chali atakuwa amehit sana ule.
Ya, mwenyewe hapo ukiangalia kwenye simu yangu ipo imejaa huko.
Ngoma zake, hebu nionyeshe kama kweli. Wewe kweli unaweza ukawa unamkubali sana Meja Kunta.
Hii hapa.
Hebu nionyeshe kama kuna ngoma yake.
Anaelewa, anajua.
Anajuaje mshakutana nini?
Ah, sijakutana naye lakini kijana anajua. Eh.
Ngoma gani? Hebu play mwanangu.
Hili hapa goma hili iko wapi?
Meja kama Meja Kunta.
Meja huyo na Lavalava.
Wanga hiyo.
Ipi hii hapa hii.
Hebu play mwanangu.
Eh, hii hapa hii. Hii hapa hii.
Kwa Hata unajua kuimba hii track.
Sio sana.
Mistari miwili mitatu unaijua.
Hamna. Hamna.
Kwa hiyo playlist yako lazima ngoma ya Meja iwepo mwanangu.
Hata lazima iwepo.
Sasa kwa mfano siku moja katika mishe zako unatoka ukakutanaga na Meja Kunta, labda ungemchanaga kitu gani kama?
Meja. Meja ningemwambia Meja bwana, Meja ananiu kwanza mambo fulani hivi kama yale bwana aliyoleta miisho ya kwanza ile. Mimi nilimind sana yani.
Mind sana.
Vibaya mno yani. Kama hata makofi ingekuwa na karibu.
Na ungekutana ungemtia hata makofi. Kwa hiyo siku ukikutana naye unaweza ukampiga makofi.
Inawezekana yani kwa sababu alizingua sana Meja.
Au vipi eh?
Alizingua sana yani alituuzi kiukweli.
Kweli. Huu ni wa kutiwa makofi.
Vibaya.
Mtie makofi hapo huyu hapo.
Yuko wapi? Oh, Meja, oh, unazingua mwana. Kama kama.
Kama mambo vipi?
Fresh wangu.
Harakati.
Sema umeyumba.
Kwa nini?
Uliyumba sana mwanangu.
Sema mtie makofi.
Huyu jamaa, huyu aliyumba sana.
Mtie makofi.
Sasa ndo blaza yetu wangu namtiaje makofi ndo hivyo tu kimtindo tutamsamehe kimtindo tu lakini fresh yani.
Lakini uliniambia utampiga makofi.
Kwa kipindi kile.
Ah, umeniambia hata sasa hivi ukikutana naye mtie makofi.
Kwanza hamna hiyo sasa hivi umeanzisha wewe. Hiyo sasa hivi umeanzisha. Kwa kipindi kile unakutana na Meja, si ndio?
Mimi tena.
Unakutana na Meja, unamtia makofi.
Kwa kipindi hiki
Kwa sasa hivi kwa sababu tushaelewana, tushaelekeza na akatoa kitu ambacho tumekielewa. Fresh.
mtie tena
Unaweza kumsamehe kama hivyo yani.
au vipi?
Kwa sababu
Sasa unaogopa kumwangalia wewe.
na muogope nini?
Meja, si ulisikia amesema atakutia makofi?
Nilikuwa nasikiliza ya.
Hurumia. Kwa mfano
Alizingua.
Lakini mimi naamini
kama angekuwa ndo hayupo yani ingekuwaje? Angekuwa ndo hayupo yani.
Ndo hayupo kashafanyaje duniani au?
Yani kashaondoka yani.
Da, mwanangu angetuachia kitu kibaya sana yani.
Ungelia sana.
So wangu vitu kama vile havifai bwana. Alituuzi.
Niambia mimi muangalie, mwambie.
Tuuzi mashabiki huyu jamaa.
Muangalie usoni mwambie.
Huyu jamaa alituuzi sana mashabiki.
Nani?
Kwa sababu ikawa kila sehemu ninayopita nakuta watu wanalia. Meja, Meja bwana.
Kulia.
Meja. Sometimes lazima waumie kwa sababu wanaume lazima tujikaze tu mwanangu, si unajua?
Ila ilikuchukua.
Kabisa mwana.
Vibaya mno.
Tano mwanao leo
Yeah, fresh.
Labda nami nifanye kipi kizuri waja,
Fresh mzee.
Kama anaogopa mmoja anaangalia pembeni tu.
niwe rafiki wa kila mja, iwe furaha nishinde husta, haya yapite mengine yaja. Wabaya A 77 Diamond Dash na G Maker Makers again. What's up? What's up? Yiso.
Ucho gani Gaucho? Wapi DJ Juki? Msalimie sana D Monster. Wanangu wa Bunju, wanangu wa Bunju. Jinaidi, mpe salamu mzee Pwagu, mwambie bado napambana. This is Mr. Love Bite Ninja Kung Fu Master Shivo. Unantaka kwio?
Una hela kwio,
Eti una dola kwio?
nenda ukalale kwio,
Kwio hiyo hiyo kwio.
kwio yo kwema kwio, wewe achari, piga kelele kwa kwio wake we. Basi twende na muda kudanka, mtafutie madanka, we muda kudanka, mtafutie madanka, basi na muda kudanka, mtafutie madanka, we muda kudanka, mtafutie madanka.
Anavyokatika mi mwenzenu naona jau, webonge munene utasema kimbaumbau. Anavyokatika mi mwenzenu naona jau, webonge munene utasema kimbaumbau. Anakata, anakati, anakata, anakati, anakata, anakati, anakata, anakati.
Basi dada na bingwa kudanga, hata kwako una dada unaringa unachula, kumbe la kichina na tipwa tipwa tetema, we tetema basi na twende tetema, we tetema basi kidogo tetema, we tetema na tipwa tipwa tetema, we tetema.
Meja, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Che! Twende kuku kishingo, we kishingo, twende kuku kishingo, we kishingo, twende kuku kishingo, we kishingo, wauni kuku kishingo, we kishingo.
Kama kawaida, bwana, gonga biti ya leo nimekuja pande zangu za Dodoma na nataka nijue bwana Dodoma wanaweza, maana Dar es Salaam shughuli ilikuwa nzito kidogo. Kwa hiyo niko Dom sasa hivi na ninachokifanya mimi nagonga biti alafu wanangu watafanya kile ambacho mimi nakitaka. Wataweza kupita na hii mistari ya ngoma ya Aslay inaitwa Ni Bebe, Ni Bebebe. Dodoma hii hapa, tuenze tukaone wanangu wanasemaje.
Kuimba hii kidogo.
Yeah. Yeah. Yeah.
SHIRKO.
Yeah. Yeah. Ah. Yeah. Yeah.
Ndo maneno wasema.
Yeah.
Nakupenda ogopa, nikikuona na kuwa kimya.
Kusema tenda sinaga faraga mashuka na shuka na kenda ila nakupenda kwako mjinga nakujezia nini dawa hii ya lifike mbali lipepepe nakupenda sije ni pepepe.
Baby.
Aslay on the beat. Wow.
Nimesikia
Nimesikia wanasema nasema nakupenda. Matusi matusi kila tena. Sie mchonga vinyago. Oh, watakufilisi wewe, mwisho wa utagombana ye.
Upenda ni bebebe, ni bebebe, ni bebebe, ah, ah, bebebe, upenda ni bebebe, ni bebebe, ni bebebe. Ah, ah. Amani na upendo kwenye maisha ndio je maisha na isifu nchi yangu Tanzania, mali zao kutolewa kwa wazungu na sasa twajitawala, hakubeba malungu mishale wala mapanga. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuidumishe amani, wana amani, pendo la Mungu yafaa kuidumisha. Wazee walipigana nchi wakaikomboa, Nyerere baba wa wana, uhuru kapigani, hakuwa pekee sana, wakaja kufanikiwa. Tanzania inasifika ni kisiwa cha amani, popote unapofika sifa ze utatamani. Sema kwa uhakika, amani ina thamani, bendera za peperuka nchi kavu na baharini. Amani tunaazimu tena tunamaliza, haina budi kudumu pasipo kuvurugwa. Amani tuiheshimu, haifai kuchezewa. Tuishi. Yeah, yeah.
Mimi nimemaliza, lakini nikukumbushe kwamba mchongo mzima kuhusiana na Airtel yatosha janja lao. Kasi zaidi, piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli unajiunga fureshi. Yatosha janja lao, tuna enjoy maisha. Mimi Motown Sanya nembo wa mtaa na enjoy maisha na wanangu wa kitaa tukiwa tunatumia Airtel yatosha, staki nyingine. Wewe Airtel unaijua wewe. E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.